Naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku ya leo nimepata nafasi ya kuweza kukutana na mimi, lakini mimi cha kuzungumza kwa upande wenu ni kitu kimoja tu. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nazungumza Daktari Samia Suluhu Hassan? Rais Samia amekuwa ni rais wa mfano na ni rais wa kuigwa, ndio maana Chama cha Mapinduzi kimeweza kumpa nafasi ya kuweza kuchukua fomu yeye kama yeye. Kwamba Chama cha Mapinduzi kimeona kwamba anafaa kupewa fomu peke yake, anafaa kugombea yeye peke yake. Kwa hiyo ni haki ya msingi ambayo umeifanya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama wanaharakati ni jambo ambalo tunalipongeza kwa sababu ndo rais wa kwanza mwanamke, ndo makamu wa rais wa kwanza mwanamke, na lazima ionyeshwe mfano wa kuigwa kwamba Chama cha Mapinduzi kimemheshimu na kimempa heshima kubwa sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikija katika swali lako la kimsingi kuhusiana na huyu mzee ambaye ameonekana akizungumza akionyesha kwamba yeye akijitambulisha kwamba yeye ni mwenye mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tuweke clip hapo kidogo ili tuweze kumsikiliza.
Ya taifa kukapitishwa tu kwa namna ya ajabu. Januari, ni lini uliwahi kusikia Januari anapitishwa mgombea urais wa CCM? Kulikoni? Kuna nini kimepush mpaka kitu hiki kinafanyika hivi kilivyo? Nasikitika kuona wajumbe wa mkutano mkuu wameshangilia kuvunjwa kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kuvunjwa kwa katiba ya Tanzania, na wapo watu wanapiga makofi wanashangilia. CCM tunakwenda mahali pabaya kabisa. Kama hiki ni chetu, sio kikundi cha watu fulani. Kwa hiyo tunahitaji kauli, wale wana CCM wote nchi nzima, tuseme hili lililofanywa Dodoma tarehe 19 sio sawa. Walitengue, waweke utaratibu, wanaotaka kugombea wagombee, na kama Samia Suluhu Hassan ndio anayependwa zaidi atapitishwa bila shida, lakini tufate utaratibu wa kikatiba. Najua kuna watu watakaoshangaa kwa nini dokta unasema hivyo na maneno mengine mengi, lakini mimi sitaishia hapa. Kweli kama CCM yangu haitasikiliza, nitakwenda hata mahakamani kudai haki ya kikatiba ya kuwaruhusu wanachama wagombee kwa mujibu na taratibu za katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hiki kilichofanyika Dodoma tarehe 19 ni kitu cha ajabu sana. I pray to God that hili jambo litafutwa. Wasione aibu wala wasisite kusema well, hapo tulikosea, hebu turudi katika utaratibu wetu. Vinginevyo, naomba wanachama waliokerwa waniunge mkono, tusikae kimya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi.
Haya, kama tuliweza kumsikiliza mzee Godfrey Malisa, yeye anadai kwamba yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Niwaambie tu ukweli, unajua wahuni ni wengi sana siku hizi. Unapozungumza wahuni ni wengi. Ninapozungumza kwamba wahuni ni wengi, huyu mzee si mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ufahamu wangu mimi, na hana mamlaka kukipangia Chama cha Mapinduzi. Mimi ninazungumza kwa upande wangu kama mwanaharakati huru kwamba hana mamlaka kukipangia Chama cha Mapinduzi. Hata ingekuwa kama labda kiongozi anatoka chama fulani, hana uwezo wa kukipangia iwe kama ni Chadema, au hana uwezo wa kupangia sio chama fulani. Hata chama alichopo TLP hana uwezo wa kukipangia. Ninapozungumza kwamba hana uwezo wa kukipangia ni kwa sababu ya kwanza naweza nikaizungumza kwamba mzee huyu mwaka 2018 tukiwa tunaelekea mwaka 2020 aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kutaka kugombea ubunge kule Kinondoni kupitia chama cha TLP. Ushanifahamu? Na hakuna historia ambayo ilivunjwa kwa mzee huyu kwa kusema kwamba amehamia Chama cha Mapinduzi. Aliingia na baada ya kuingia kwenye ugombea, bahati mbaya alienguliwa kwa sababu ni daktari, anajiita dokta, yeye anajiita dokta, lakini mwisho wa siku alionekana kwamba hajui kujaza fomu ya chama chake tu yenyewe, na alishindwa kuandika kirefu cha chama chake yeye kama yeye.
Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania ni kwamba wazee kama hawa ni wazee ambao kwamba hawana uwezo wa kufikiri, hawana uwezo wa kujielewa. Mimi naweza nikasema kwamba hajielewi kwa sababu huyu ni mwanachama halali wa TLP, si mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Anapozungumza maneno yake kwamba atakwenda kufungua kesi, anapozungumza maneno yake kwamba atakwenda kufungua kitu fulani, yeye kama nani na ana mamlaka gani ndani ya Chama cha Mapinduzi? Jibu ni kwamba hana mamlaka yote na hana kadi ya chama chochote cha siasa hana kadi ya Chama cha Mapinduzi. Amejivalisha nguo za Chama cha Mapinduzi ili ionekane ya kwamba yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kiuhalisia kuna picha hapo nitamuomba ndugu mwandishi aweze kuweka kwenye skrini. Ushanifahamu? Jibu ni kwamba huyu si mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, bali ni mwanachama wa chama cha TLP. Ikumbukwe kuna kipindi aligombea nafasi ya spika huyu huyu kutokea tiketi ya TLP. Ushanifahamu? Aligombea nafasi ya spika. Hatujaona katika historia yake alipoandikwa yeye anatoka Chama cha Mapinduzi. Na mpaka ilipofika aligombea nafasi hiyo, akaja akagombea nafasi ya nini? Ya ubunge Kinondoni, akachemka kupitia tiketi ya TLP mwaka 2020, na pia aligombea nafasi ya, alikuwa anawania kwenda kugombea nafasi ya uspika, nako akadondoka, hakufanikiwa. Kwa ni mtu mwenye tamaa ya maisha. Ni mtu ambaye umri umemtupa, lakini bado ana tamaa katika mifumo ya kimaisha. Kwamba anapozungumza na tamaa, mzee huyu ana tamaa ya maisha. Kwa hiyo anaumia kuona Chama cha Mapinduzi kinampa ridhaa Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan ni muumini ndani ya Chama cha Mapinduzi na ni mkereketwa halisi wa Chama cha Mapinduzi. Wanachama cha Mapinduzi wana haki ya kumpa fomu moja Daktari Samia Suluhu Hassan. Nizungumze ukweli. Wana haki ya kumpa fomu moja Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba mgombea nafasi ya urais kwa mwaka huu 2025 ni Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa na mgombea mwenza ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo hiki kibaka tu, huyu mzee naweza nikasema ni mtu ambaye hajielewi kwa sababu ameleta tu uzushi usiokuwa na maana yoyote. Ameleta maneno ya hovyo kwa sababu kanichokoza kwa kuongea maneno ya kipuzi mtu mzima kama huyu, eti anajiita daktari. Anajiita daktari sijui nani Malisa. Ni daktari gani asiyekuwa na uwezo wa kufikiri? Hata kama anataka kutengeneza propaganda, sio mfumo wa propaganda. Angejaribu kupinga akiwa ndani ya chama chake, lakini si kujinasibu yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba mamluki kama hawa ambao wana tamaa ya maisha ndio tatizo kubwa kwenye taifa hili. Huyu mzee ametoka TLP, ameona TLP walimtimua TLP, lakini mpaka leo hajarudisha kadi. Ni mwanachama TLP, walimtimua, lakini akasema sitaweza kurudisha kadi. Najiuliza ni lini, ni siku gani amehamia Chama cha Mapinduzi? Tujiulize mimi na wewe. Jibu ni kwamba huyu mzee Godfrey Malisa ni mzee wa hovyo. Tunaposikia wazee wa hovyo ni kama mzee huyu. Huyu mzee ni mzee wa hovyo. Anajaribu kutengeneza chuki kwa watu wasiokuwa wanasiasa, ionekane ya kwamba kiongozi wetu ama rais wetu amelazimisha ile nafasi. Ushanifahamu? Ndicho anachojaribu kukitengeneza huyu mzee, lakini kiuhalisia mzee huyu si mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Au huyu ni mzee tu kibaka mmoja. Mimi naweza kusema kibaka kwa sababu mtu anatoka kwenye chama kingine anakuja kujivisha majukumu kwenye chama kingine. Na mimi niseme tu Chama cha Mapinduzi, watu kama hawa mwe mnawachukulia hatua. Watu kama hawa mwe mnawachukulia hatua kwa sababu mtu anavaa nguo za Chama cha Mapinduzi alafu anaenda anazitumia nguo zile kwa ajili ya kumdhihaki mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sawa, ni demokrasia, lakini tusiwaruhusu wahuni kama hawa. Chama cha Mapinduzi ni chama cha wananchi wengi, na wananchi wengi tumetendewa mema sana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefanyiwa makubwa sana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi hatuhangaiki na watu wanaotaka, watu wenye tamaa. Ushanifahamu? Rais tunamuona kila uchao anapata tabu kwa sababu ya Watanzania. Tuna majukumu ambayo tumempa, tunahitaji akatumalizie. Ndio maana tuliomba sisi kama wanaharakati kwamba mpeni fomu moja wana CCM, Rais Samia aingie kwenye kinyang'anyiro. Akishaingia kwenye kinyang'anyiro, Watanzania tutamuunga mkono, tutampa ushindi wa moja kwa moja, akamalizie miradi iliyobakia. Kwa nini twende na miradi nusu nusu? Lazima tumuache amalize miradi yake iliyokuwepo kwa muda wake, kwa mujibu wa katiba ya nchi, kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ukifika atakuja mwingine. Lakini wanajitokeza wahuni kutoka TLP. Huyu mzee anajiita Godfrey Malisa Ni naweza nikasema ni mzee wa hovyo. Tena ni mzee ambaye hafikirii na wala hatumii hekima katika mazungumzo yake. Nimeweza kumsikiliza, anasikitisha. Anasikitisha, utafikiri kweli ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Dar es Salaam bwana, hapa mimi nasema kuna wazee kazi yao ni kuja kutafuta fursa. Napozungumza kutafuta fursa, watu wengi wameamini kwamba huyu mzee anatoka Chama cha Mapinduzi. Watu wengi wameamini sana kwamba huyu mzee ni mzee wa Chama cha Mapinduzi. Jibu ni kwamba hawa ni wale wanaotumwa kuja kuharibu chama. Hawa ndio wanaotumwa na vyama vya upinzani kuja kuleta vurugu ndani ya Chama cha Mapinduzi ili ionekane Chama cha Mapinduzi kwamba kina mvurugano. Chama cha Mapinduzi kinaongoza kwa demokrasia. Ushanifahamu? Kwa sababu wao kila siku wamekuwa ni waumini wa demokrasia. Kwa hata muda huu kusema hapana, wengi wape, maana demokrasia tuelewe, wengi tuwape. Ushanifahamu? Ina maana ndani ya Chama cha Mapinduzi demokrasia imefanyika. Wamelihitaji jina moja la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi awe kuwa mgombea wa nafasi ya urais, na akamchagua na makamu wake ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo demokrasia iliyofanyika wengi wamepewa, kwa sababu demokrasia wengi wape. Ushanifahamu? Wengi washapewa, kupewa kwao tumepewa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa ambaye pia anakuja kugombea nafasi hiyo. Sasa wahuni wazee kama hawa ambao ni deadline, tunazungumza kwamba muda wao uliofikia sasa ni muda wa kutoa busara. Ushanifahamu? Ni muda wa kuwa na mawazo chanya kwamba kiongozi wetu sasa Tanzania, dira yetu ni dira fulani. Angebaki kwenye upinzani akaendelea kutoa maoni kama anavyotoa mwenzake Tundu Lissu. Tunamwona Tundu Lissu kashinda. Mimi niseme tu kwamba ninampongeza bwana Simba. Maana mimi namuita Simba kwa sababu Dr. Samia siku moja alimuita Simba. Kwa hiyo mimi niseme bwana Simba nakupongeza kwa kushinda, lakini iko chama angalia usio ukakiua. Mimi na wewe bado tunaendelea pale pale. Kushinda kwako mimi sijaumia. Kushinda kwa Tundu Lissu mimi sijaumia, ila amini tu kwamba akiendeleza mapambano ya uongo, mimi hata kama yeye Tundu Lissu awe mwenyekiti, bado nitaendeleza naye kumpinga, kwa sababu si demokrasia bwana, si siasa. Yeye atafanya siasa yake na mimi nitafanya siasa yangu. Kwenye hoja za kweli sitajibu, kwenye hoja za uongo nitamjibu, na kwenye hoja za kweli naweza kusema sio kama sitajibu, nitajibu lakini kwa ushahidi. Hata kwenye hoja za uongo mimi nitamletea ukweli, kwa sababu tumepata taarifa kwamba ana ziara ya nchi nzima ya kuweza kuwashukuru wanachama wake wa Chadema. Ushanifahamu? Ni kweli, ni haki, lazima washukuru kwa sababu wamempa kura. Kwa ndugu mwandishi, ninachojaribu kukuambia ni kwamba kwa bwana Tundu Lissu bado nitaendelea kumpiga spana, na wazee wengine wa hovyo kama hao wanavaa nguo za Chama cha Mapinduzi, wanavaa kofia za Chama cha Mapinduzi, wakiongea ili waaminike wao wanatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nina imani hawa wazee kama hawa, mimi nimegundua kwamba huyu mzee sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nimejaribu kidogo kumfuatilia, nikamgugo, baada ya kumgugo nikaja nikagundua huyu ni mwanachama wa TLP. Ni mwanachama wa TLP na alishawahi kugombea nafasi ya ubunge, akachemka, alikosea kujaza jina la chama chake, na pia alienda kuomba nafasi ya uspika, wala hakupata hata kura moja. Yani hakusikilizwa na mtu yoyote, na alifikia hatua kwamba hakufanikiwa kwa lolote. Kwa kimsingi niseme tu kwamba hata wanachama wake TLP hawakumsupport. Kwa kimsingi tu niseme kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi, huyu mzee ni mzee muhuni, huyu mzee njaa inamsumbua. Napozungumza njaa inamsumbua, tamaa inamsumbua. Anaumia kuona Daktari Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi kumpa ridhaa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wazee kama hawa ni mara mia umsikilize Tundu Lissu kuliko kumsikiliza mzee kama huyu. Mzee kama huyu hajielewi, mzee huyu aliyesema yeye anatoka Chama cha Mapinduzi eti, wakati ni muhuni, sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mwanachama wa TLP. Kwa kimsingi nikija kwa upande wa Lissu kidogo tu nigusie, Tundu Lissu umeshinda nafasi. Tundu Lissu umeshinda nafasi ya wenyekiti. Nimekusikia kwenye klipu yako ya siri ambayo ameposti mdada mmoja, unamjua, simtaji, siwezi taki kumpa credit. Ukizungumza kwamba swala la uchawi. Wewe mwenyewe Tundu Lissu hapo ulipo una machawa kupitiliza. Machawa wako wanafahamika na walijionyesha wazi tokea kipindi wewe unataka kugombea, baada ya kuona kwamba kundi kubwa linakuhitaji wewe, na wao machawa wakaanza kujipendekeza. Kwa sababu tunapozungumza machawa wakaanza kujipendekeza, kuna watu wawili walikaa, tena hao ndio machawa wabaya sana hawa. Machawa hawa wawili walikaa mpaka dakika za mwisho wa kuongea. Walipoona sasa tawi limeinamia ndani ya maji, wakaona hapana, wakimbilie upande wa tawi ambalo limeinamia nchi kavu. Napomaanisha tawi liloinamia kwenye maji ni tawi la Mbowe, kwamba lilikuwa na hali mbaya, limezidiwa. Wakaona wakimbilie kwenye tawi la Lissu, akiwemo kaka yangu na mheshimu Godbless Lema pamoja na makamu mwenyekiti wako wewe nani Heche. Ushanifahamu?
Kwa hiyo Tundu Lissu, usiseme kwamba swala machawa, waliokuzunguka 90% ni machawa, kwa sababu wasifikiri utaenda kufanya kazi vile ambavyo wanavyokufikiria. Unapokuwa kiongozi, kwa sababu unajua utachukua miezi yako mitatu kwenda kusoma na nini nafasi ya uongozi. Ushanifahamu? Unavyokuwa kiongozi unapaswa uwe vipi? Najua uongozi kuna vitu vingi vitakulimiti, kuna vitu vingi utashindwa kuvizungumza. Watu walikuwa wanaamini kwamba Tundu Lissu akisimama atazungumza kila wanachokiona kwao wao ni sawa, lakini inaenda kuwa sio hivyo. Ushanifahamu? Inaenda kuwa sio hivyo kwa sababu wewe ni kiongozi, lazima umaintain status ya kiongozi kutoka mataifa mbalimbali, lazima usome taifa fulani wanaendeshaje, taifa fulani wanaendeshaje. Kwa ndio hivyo.